Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema Mheshimiwa DC, ujenzi kweli unaendelea. Kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza katika ujenzi wetu, hususan swala la simenti limekuwa ni tatizo kwenye halmashauri yetu ya Buchosa. Ukiangalia simenti inakuja kidogo kidogo, ambayo inakuwa unapokwenda kwenye maeneo mengine unakuta kabisa hawana, lakini inaendelea kuja kadri alivyosema Mheshimiwa DC. Mimi niseme tu kwamba kazi inaendelea kama ulivyoiona, na vitendea kazi vikipatikana tunaweza tukajitahidi kadri tutakavyokuwa. Mwenyezi Mungu ametujalia kuhakikisha kwamba tunakamilisha kwa muda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi binafsi niseme kwamba kwa halmashauri nzima ya Buchosa kazi iko inaendelea kama ulivyoagiza kupitia mkoa wetu wa Mwanza. Kwanza wananchi wajitolee msingi, na hicho ndio kilichofanyika katika mkoa mzima na wilaya na halmashauri yetu ya Buchosa. Kazi ile imeshafanyika, vifaa vingine viko site na kazi ziko zinaendelea kwenye maeneo mbalimbali.
Hii fedha ni nyingi tunaletewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini wako baadhi, sio wote, wanakuwa hawafanyi mambo mazuri. Sawa. Kwa hiyo niombe tuanze kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Sawa. Tutende haki kwa manufaa ya Watanzania wote, hususan wa jimbo hili. Mimi niendelee kuwashukuru na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huu ambao unaendelea kuufanya. Lakini pia nafurahi sana huyu DC wako yuko vizuri kweli kweli. Dakika chache nimeanza kumuona mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mkurugenzi, endelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi na timu ya mkoa tusaidie kwenye upande wa upatikanaji wa simenti kwa haraka, ili miradi yote ambayo tayari tumeshaanza na wananchi wako site, mafundi wako site, kazi iende kwa spidi mno. Ilikuwa tumekubaliana tarehe 15 mwezi wa 12 ndio mwisho wa kumaliza majengo yote ya madarasa ndani ya mkoa. Na sasa haya ni maelekezo. Kwa hiyo ni wito wangu ni kwamba kazi iende kwa spidi ya kutosha, ili wanafunzi ambao wako katika mkoa wa Mwanza wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza ikifika 2022 mwezi wa kwanza, wanafunzi wote wa mkoa wa Mwanza waweze kwenda kwenye madarasa. Uaminifu bado unahitajika kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu kwenye miradi kama hii inapokuja watu wengine wanafikiria ndio wakati wao wa kupiga. Hapana. Kwa hiyo naomba muwe wazalendo, msimamie vifaa vinavyokuja, simenti, na tujiridhishe imekuja kiasi gani, lakini kuna fomu yetu tunatakiwa tuijaze hapa. Kwa hiyo kwenye kila mradi, kwenye kila kata, hiyo fomu ijazwe kwa kila siku na taarifa yake itumwe kwa mkuu wa wilaya, na ndani ya maana kwenye kamati ya kata ile fomu inajazwa na katibu wa chama wa kata au tawi, lakini mtendaji wa kata au kijiji, lakini kuna fundi na mkuu wa shule husika pale, au kama ni eneo la afya na wale wanaohusika. Kwa hiyo hii fomu kila mmoja atume kwa channel yake, chama kipate pia kwa uongozi wa chama wenye eneo, ili mradi usije ukasemekana kwamba chama hakikushirikishwa au chama hakijui. Pia chama kwa sababu tumekubaliana kwenye ngazi ya mkoa, kamati ya siasa, tunashuka paka chini. Kwa hiyo mtendaji naye anapeleka kwa mkurugenzi, inafika pia kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa shule anapeleka kwa afisa elimu wa wilaya mpaka afisa elimu wa mkoa. Kuna wakati nimwambia afisa elimu una taarifa, hana. Sasa lazima twende wote kwa pamoja tuwajibike pia. Na fundi pia, hata kwa engineer anayesimamia ujenzi pia apate pia naye ripoti yake kwa njia hizo. Sasa hivi kwa fomu inayojazwa kwa siku moja, nikiona mfuko mmoja wa simenti umefunguliwa, ninajua unatumia ndoo ngapi za mchanga na unatumia ndoo ngapi za kokoto. Hiyo ripoti ni ya kila siku, inatakiwa iende wilayani. Baadaye tutagundua kama hizo mchanga uliotumika umefikia lori la cubic mita 0.5 au 0.4. Nitaliona lori mimi kwenye mahesabu, ili baadaye nikija tunakaa mezani tunaangalia. Sasa wewe umeniambia umeleta tripu tatu, mbona mimi nimeona tripu moja hapa kwenye kazi inayofanyika hapa? Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ni ripoti ya kila siku. Hatumruhusu shetani kunong'onozana na watu.